Mheshimiwa.
Habari kijana.
Salama, karibu sana.
Habari za siku.
Njema.
Mzima kabisa.
Mzima za huko ofisini.
Tunashukuru Mungu.
Vipi, mbona kimya kimya?
Maanake ofisi sasa hivi hazikaliki.
Sisikii ving'ola.
Hapana.
Kimya kimya.
Maanake sasa hivi kuna msemo unasemwa.
Ndio.
Sasa hivi ni msemo unaitwa kazi tu.
Hapa kazi tu.
Ningesema nije na habari za ving'ola, watoto wa shule wangesumbua.
Ndio. Sawa sawa.
Sasa na mambo yale ya magazeti, waandishi wa habari. Sasa hizo habari siku hizi hazipo.
Sawa kweli.
Sasa nimekuja kufanya ukaguzi kimya kimya. Sikutaka mtu yoyote ajue. Nikasema acha nimuone mkandarasi nijue amefikia wapi. Ujenzi umemaliza lakini? Umemaliza?
Maisha.
Eh? Vyoo vile, shule, umemaliza kila kitu.
Safi. Nakwambia kijana wangu namwambia Bwana Doja. Doja.
Manake tena nimekupa wewe, wewe ndio unajua wewe sasa.
Bwana Doja. Bwana huyu ndio bosi wangu aliyenipa ile kazi.
Salama, habari yako kijana? Mzima lakini za shughuli, kazi imeenda safi safi.
Salama. Kazi imeenda safi sana.
Basi ni vizuri sana.
Ndio na
Manake mimi sina cha kusema sasa.
kiufupi bwana huyu ametengeneza vyoo ambavyo vina matundu 8.
Matundu 8 na tiles zipo.
Tiles, yani ukiingia mheshimiwa,
Ndio. Unajiona.
unajiona.
Basi safi sana.
Safi, yani vizuri kabisa.
Sasa
Namwamini sana huyu kijana.
utapokuwa umemaliza dili, kuna dili nyingine. Kuna dili nyingine.
Ndio maana napenda sana mheshimiwa.
Kaona kijana huyu ataendelea kama itakuwa ni hakuna shida.
Yuko vizuri. Siwezi kumwacha huyu. Mimi ni fundi professional. Huyu professional.
Ni fundi professional.
Yaani huyu namwamini sana.
Basi safi sana.
Na ndio maana hata sio anakuja kuchukua ile tenda na ile kazi, alikuja na vyeti vyake.
Na vyeti kabisa kila kitu.
Yeye amefanya kazi Japani. Na ndio kitu ambacho kimeni invest mimi.
Japani, China, kukuvutia.
Kunivutia, kikani inspire.
Ndio.
Bwana safi sana kijana, siwezi kumwacha nyumbani atakuwa anafanya madhambi. Nikamchukua.
Basi ni jambo zuri tufanye ukaguzi kwanza wa vyoo.
Ndio. Ndio. Basi wewe mheshimiwa.
Alafu kisha tuingie ukaguzi mwingine.
Mheshimiwa, ngoja kidogo nipatie tena maagizo mawili matatu huyo afu unaweza kuanza kutangulia.
Sawa. Nitangulie kidogo.
Tangulia tu.
Ni wapi ndo huku?
Tangulia tu.
Huku ndo vyoo vipo?
Umeona tu vile pale? Tangulia tu, tangulia tu mheshimiwa. Safi tu mheshimiwa.
Vyoo viko sawa kweli?
Ondoa shaka.
Basi hakuna shida. Hivi ndo vyoo vinavyosemwa kwamba hela zote zile. Hapana. Mimi naona pesa hapa zimeliwa. Hizi pesa zimeliwa kabisa. Contract yote niliyompa mimi. Choo hiki kweli ni choo kweli? Anasema kina tiles. Kina tiles, kina vyoo, kina marumaru. Aje tukague bwana. Hapa mimi natumbua jipu. Kazi huna, au uchague kifungo cha jela au kifungo cha miaka. Asitoke humu. Hapa mimi naona sasa hapa kazi hapana. Mkandarasi unapewa contract zote, unajenga vyoo vya hivi hivi. Unaniambia vyoo vina marumaru kweli? Kazi imefika mwisho.
Mheshimiwa. Mbona maisha ya nani?
Maana nashangaa.
Umejionea?
Naona humu ni harufu tupu. Habari za kusema tiles sijaona. Umepewa contract kubwa. Alafu nikiangalia vyoo havifanani. Alafu nacheka.
Sasa
Kazi umempa nani bwana? Pesa zote zile za serikali unaletewa contract.
mheshimiwa.
Mkandarasi ndio nyinyi mnaitwa makandarasi feki nyinyi. Maanake choo kinatoa harufu bwana.
Tatizo mheshimiwa, hujakagua. Usikutishe na hawa mchwa.
Sio mchwa. Hiki choo kimejenga lini?
Umesikia mheshimiwa? Hawa mchwa usikutishe. Hichi choo.
Maanake umeniambia kuna tiles.
Tiles. Fundi ni huyu hapa.
Fundi.
Huyu.
Wewe ndio umejenga fundi hii nani hii, ukaniambia kwamba umeweka marumaru kwamba nikisimama najiona, toto najiona.
Ndio.
Pesa zote unajua gharama ya contract hii huyu bwana ukula au wewe uliajiriwa tu ujue?
Najua. Ngoja usubiri mheshimiwa, unaona sasa. Mheshimiwa, umesikia mheshimiwa?
Sio mchezo. Hapa navumilia, lakini kwa gharama zilizotumika serikalini ndio hivi.
Pole. Pole, unajua?
Ni hasara.
Watoto tiles wanang'oa. Wanajua si ni vioo, si inakuwaje sielewi. Maana kila siku nikija watoto wanang'oa tiles.
Sasa mheshimiwa, tufanye ukaguzi.
Ndio.
Tukishamaliza ukaguzi, mimi natumbua jipu.
Sasa jipu vipi tena?
Na jipu hili hakuna kufichana, ni bayana.
Sasa jipu nani linamuhusu?
Aiza ukubali. Na kuhusu wewe mkandarasi, aiza kifungo cha jela au aiza uchague kukaa jela au kifungo cha nje au faini.
Ndio. Sasa unajua nini mheshimiwa? Hebu njoo unajua kama hiki choo cha mwisho mheshimiwa. Unaona kifundi iko vizuri.
Fundi iko vizuri, lakini tatizo ni moja.
Huyu bwana Doja anamuelewa.
Mimi siwezi uvumilivu huu. Mimi naona mheshimiwa, bora nikaondoka.
Ndio.
Hii contract hapana, haifai.
Hamna mheshimiwa, usitutishe nao nchwa. Hiki usikione hivi. Hiki watoto wanagoma kuingia, wanaingia na chaki na makuku wanatola matata. Wenyewe wanaita
Lakini bwana, mimi nakufukuza kazi, tusidanganyane.
Hamna mheshimiwa, njoo.
Hapana, ili jipu hili. Contract umefanya kama vile ya kwenu.
Mheshimiwa, sijala pesa.
Hii pesa ya serikali, unachukua pesa ya serikali kama ya kwako.
Tatizo mbao hizi mbao wenyewe nimebambikiwa.
Mninga walafu.
Jamani, mtanivumilia.
Mbao nimebambikiwa.
Mimi naona kazi imefika mwisho. Ili jipu. Manake harufu, vyo harufu sana. Siwezi kuangalia, siwezi kuvumilia bwana.
Umeona
Hapana.
huku kilititia.
Hapana, hapana. Kazi huna mheshimiwa.
Unajua nini mheshimiwa? Tatizo kosa sio langu.
Manake tunasema mafisadi tunatumbua jipu.
Sasa mheshimiwa, kwani hivi vyoo, unajua vyoo ni watoto.
Hapa ni kazi tu. Huyu fundi ana makosa. Fundi yuko sawa. Sasa fundi, kama una elimu yako nzuri kabisa inayotakiwa, basi mimi bwana msimamisha kazi, kazi utaendelea wewe.
Ndio.
Hiki choo nitaomba kirudiwe. Contract yote hii ya shule nitakupa wewe. Manake huyu bwana ameshindwa kazi.
Unajua mheshimiwa?
Kama kiukweli ndio hivyo.
Mheshimiwa unajua nini?
Ofisi imeishia hapo. Sitaki maelezo. Zaidi ya hapo nichukue simu nikusaidie waje wakubebe.
Sasa
Nitumbue jipu. Na waandishi wa habari waje, magazeti.
Mheshimiwa, we unajua hivi vyoo vizuri. Sema watoto hawajui matumizi ya vyoo salama. Hata
Sasa bana, mimi sina maongezi tena na wewe. Kwa muda huu sina maongezi na wewe.
sasa mheshimiwa,
Hapana, hapana, hapana. Hapana. Bana, nimeshatumbua jipu.
ndio.
Maanake sisi wenyewe kule ofisini hatukai, kuna miba.
Mheshimiwa
Sasa wewe kama umepewa tendo umekula, kama ujala inakuwaje hivyo hivi vinanuka bwana?
sijala no. Watoto mheshimiwa, watoto.
Watoto. Yaani kwa muda mfupi
Watoto.
mimi naona hakuna maelezo.
Wewe nenda zangu.
Fundi bwana, utanitafuta kwa muda wako.
Sawa mheshimiwa.
Jitahidi sana.
Sawa.
Huyu bwana jipu huyo, hana kazi huyo. Hana kazi.
Sasa mheshimiwa,
Nimekusimamisha kwa muda tukufanyia uchunguzi. Nimekusimamisha kwa muda tukufanyia uchunguzi. Unaweza kuona unavaa hizo suti hizo ni matatizo haya. Hela zote unaiba unapeka kwenu. Sasa bwana kazi huna. Sio kinanuka hivyo. Hili jipu.
nimevaa maski lakini mwenyewe naisikia. Tajua mbele kwa mbele, tajua nitafanya.